Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kushukuru Yesu kwa sababu ya wakati wa leo. Mimi ni wenu Apostle Elisha Ochido Eboso, kanisa ni Shalom Kimdomsika House of Prayer. Nataka nishukuru, linapatikana kule Bungoma, Kakamega, patikana pia Nairobi. Nataka niwashukuru kwa sababu ya wakati wa leo, maana Mungu ni mwaminifu. Nataka nihubiri kuhusu kitu ama tujifundishe kuhusu kitu kinaitwa agano. Kuna kitu kinaitwa agano. Mwanadamu ama mtu yeyote lazima ujifundishe ukitaka kuwa mshindi katika maisha yako, ukitaka kupenya katika maisha yako, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, katika ndoa, katika biashara zako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, ukitaka kufanikiwa, jifundishe kufanya covenant na Mungu. Ukifanya agano na Mungu utakuwa mshindi. Lakini watu wengi wanaishi tu kuomba. Waweza omba miaka mingi na usifanikiwe. Gideon aliomba miaka mingi lakini hakufanikiwa. Hata Abraham hakubarikiwa na mtoto. Ni kwa sababu hakujua namna ya kufanya covenant na Mungu. Kufanya covenant ni kupatana na Mungu, kufanya agano na Mungu. Anaheshimu agano lake. Ukitaka kukua, hata wachawi wanafanya agano ndio wanamaliza Mkristo. Wanafanya agano ndio wanamaliza hata kazi yako ama ndoa yako na ufalme wao wa giza. Maana walitambua kwamba sisi hatujui kufanya agano na Mungu. Tukisoma Nehemia 4, Nehemia 4 tunaangalia wao wachawi wanavyofanya. Nehemia 4, Sanbalati na Tobia walibomoa ukuta wa Yerusalemu. Na walipokuwa wamebomoa, Nehemia akaja kujenga ule ukuta. Sanbalati na Tobia wakaanza kukaa wakiangalia Wayahudi hao wanyonge, je, wataweza kujenga ukuta tena? Je, watafufua zile mawe na kuyatoa? Je, wataitolea dhabihu? Kumbe wachawi wanajua ukijenga nyumba lazima uitolee dhabihu. Maana ikasema kwamba ajengaye nyumba bila Bwana afanya kazi bure. Alindaye mji bila Bwana afanya kazi bure. Angojeaye kuwa na ndoa nzuri pasipo Bwana afanya kazi bure. Angojeaye kukuwa na utajiri mingi pasipo Bwana afanya kazi bure. Angojeaye anayesema nitakuja kufanikiwa siku moja, nitakuja kubarikiwa siku moja, hauwezi fanikiwa usipofanya agano na Mungu. Patana na Mungu, mfanye agano na Mungu. Anaheshimu agano lake. Ya kwamba Tobia na Sanbalati wakauliza, je, hawa Wayahudi wanyonge watatoa dhabihu kwa hiyo kitu wanachokifanya? Kumbe Nehemia alikuwa ameshatoa dhabihu ndiye akuja ajenge ule ukuta. Wewe unapanga kujenga nyumba, wewe unapanga kufanya harusi, wewe unapanga kuwa na watoto, unapanga kukuwa na amani katika ndoa, unataka kuwa na amani katika ndoa. Je, umefanya na Mungu agano ndiyo ndoa ikuwe na amani? Mama yake baba huyo, mama yake aliyekuzalia mume wako, yuenda alifanya maagano kwa madhabahu ya mganga, madhabahu ya madawa za kienyeji, madhabahu labda alifanya agano na nyoka, bibi alifanya agano katika madhabahu yote ya ukoo. Wewe unangojea ukuwe na ndoa nzuri, uko tu hapo hapo tu, nataka kukuwa na ndoa nzuri. Hakuna ndoa nzuri. Patana na Mungu, ufanye na Mungu kwanza agano. Ukishafanya na Mungu agano, utamngoja Mungu atakuja kuletea amani. Bure utamngoja Mungu akuje katika ndoa kuletea amani, utaomba mpaka utakufa pasipo kuona hiyo amani kwa ndoa. Utakufa pasipo kuona utajiri na ufanisi katika maisha yako. Utaishi utakuwa na magorofa na utaishi bila hiyo magorofa, maana ujui kuenda mbele za Mungu. Suleiman anaomba, anaambia Mungu, Mungu ambie omba chenye nataka. Akasema nataka tu Mungu nijue kuenda mbele zako na kutoka mbele zako. Jua kuenda mbele, kuchukua utajiri na ufanisi kwa Mungu inachukuliwa. Ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu wenye nguvu. Tobia na Sanbalati wanamgejeli. Hivyo ndivyo wachawi unasikia wanaona kama hii ndoa mnajifanya kwa hii ndoa mnacheka, mnanunuliana manguo nini, lopo unaita na sweetie baby. Wachawi wameshasikia. Wameenda kwa Mungu wakauliza, je, ushatolea hiyo ndoa dhabihu? Mwanzo 12, Abrahamu amekaa na Sara. Mungu anamwongelesha Abrahamu, Abrahamu, ya kwamba Abrahamu utaitwa baba wa mataifa, utakuwa tajiri. Abrahamu alikaa miaka yake yote mpaka karibu anazeeka, lakini Mungu hakumpea chochote mtoto. Abrahamu karibu anazeeka. Mwanzo 15. Mungu anamtokeza Abrahamu, anamwambia Abrahamu ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa. Abrahamu anauliza Mungu, utanipa nini? Karibu nazeeka. Itabidi ule mtoto ule mjakazi atakuja kuchukua mali yangu amiliki. Mungu akamwambia no, Ismail hawezi chukua. Abrahamu akamwambia sasa nazeeka. Na unaniambia ndakuwa bado ndakuwa baba wa mataifa na karibu nazeeka, karibu nakufa. Ndio Mungu akamwambia Abrahamu, wewe sikiza, fanya agano na mimi Abrahamu, nikupe mtoto. Abrahamu akamwambia Abrahamu, chukua ndama wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3 pamoja na njiwa, uende unitolee mimi dhabihu, ufanye na mimi agano, ndio nikupe huyo mtoto. Alipofanya, Mungu akamletea usingizi mzito, akamwambia nitakupa mtoto lakini watateseka kwa miaka 3, baadaye watamiliki nchi. Ana anazidi kulialia tu hapo Samueli wa kwanza 2 na 3. Ana anazidi kulia tu, oi nipe mtoto, nipe. Lakini yule ambaye ni mwizi wa ndoa anazidi kuzaa watoto na kupendwa. Wewe katika ndoa ndio first wife. Lakini uko tu mimi ndio wa kwanza, na makelele hapo, kupiga makelele, hey, makelele. Wewe utapiga makelele na kulia na kwenda kutafuta kwa serikali msaada, lakini hautapata. Maana yule mpango wa kando ameshaenda kwa madhabahu ya mganga. Ama hata anaweza kubadilishia nyota. Si lazima ya mganga, anaweza kubadilishia nyota. Kama Penina hakwenda kwa mganga, lakini alikuwa anajua kwenda kwa madhabahu, lakini anampokonya huyu watoto kwa tumbo, yeye anazidi kuzaa watoto. Esau na Yakobo, Esau akaenda kwa mganga, alienda kwa madhabahu ya Mungu na akapokonya ndugu yake mkubwa nini? Nyota. Wewe kaa hapo tu kusema mimi ni mke wa kwanza najua, wewe kaa hapo, mimi ndio first born. Hapana, ng'ang'ana ufanye na Mungu agano ili umiliki nyota ya mzaliwa wa kwanza. Maana Mungu anapeananga nyota kwa mzaliwa wa kwanza na wa mwisho. Ana mpaka siku akaanza kulia, mpaka akaenda kulia pale kule Shilo. Analilia kule Shilo, Mungu nipatie mtoto. Mungu hakumpatia mtoto. Mpaka mume wake anamwambia, we umelewa? Ana umelewa? Ana akasema hapana, sijalewa. Mume wangu nataka mtoto. Mume wake anamwambia namna gani? Anamwambia Ana, si mimi ni bora kuliko watoto ambao uko nao. Mimi ni kama watoto 10. Ana akamwambia hapana, mimi nataka mtoto. Ana akagundua mume wake amsaidii, ilibidi Ana sasa achukue sakramenti mwenyewe, aende afanye agano na Mungu katika madhabahu. Akamwambia Mungu, ukinipa mtoto mwanaume nitakupea hawe wako. Akafanya agano na Mungu. Mungu akataka kutimiza, kuangalia ile agano ya Ana ni ya ukweli, akampa ule mtoto. Ana alipomzaa ule mtoto akapeleka katika madhabahu tena. Alipopeleka katika madhabahu akamwambia Mungu, mimi ni yule tasa niliyekuomba unipatie mtoto na umenipatia. Akafanya agano na Mungu tena. Akamwacha pale madhabahuni. Mungu aliposikia harufu ya agano ya sacrifice ya Ana, akamuita Samueli sasa. Madhabahu ya Penina sasa imekosa nguvu sasa, maana ya Ana imeinuliwa. Sasa Mungu akakuwa na hasira na Penina. Mungu hawezi kuwa na huyo mchawi hasira mwenye anakupiga vita. Usipofanya agano na Mungu, hawezi adibu huyo mganga, huyo mchawi. Mungu anajua unateseka na una pesa, lakini usipofanya agano na Mungu utaishi katika umaskini, utakufa katika umaskini. Ya kwamba wakati sasa Ana alipoenda katika madhabahu akafanya na Mungu agano, Mungu sasa ndiye akafunguka mahali akaona, hey, huyu mpango wa kando. Akaenda akatuma, akaambia Samueli mara tatu. Mara ya kwanza Samueli hakujua Mungu, ya pili hakujua Mungu, ya tatu akaambia Samueli, baba yako ameniasi, ambaye ni kuhani, ni pastor, ambapo ni kuhani. Huyu ni pastor alikudumu katika madhabahu na anafanya uzinzi, lakini Mungu bado anampenda tu kwa sababu hakuna mtu ameinua dhabihu ndio Mungu aweze kumpiga huyo. Haya, hajafanya, hakuna mtu amefanya na yeye agano. Roho wa Mungu akaingia kwa Samueli wakati Mungu alitoa ile roho ya ufanisi kwa baba yake, akaingia katika Samueli. Madhabahu ya Ana ikaanza sasa kufanya kazi. Mungu akamwambia Samueli, baba yako ameniasi na watoto wa baba yako ameniasi katika madhabahu. Baba yako nitampiga na upofu na atakutana na watu, nitamkutanisha na watu ambao kumpofusha. Madhabahu inaweza kukutanisha na watu useless, hata kwa ndoa, watu useless ambao watakufanya ulie kila siku kwa hiyo ndoa. Madhabahu inaweza kukutanisha na watu ambao umesoma lakini watu ambao ni maskini watakukula kila siku kichwa. Madhabahu itakutanisha na watu ambapo hata kama umewaajiri watakuibia. Lakini ukiwa madhabahu mazuri yatakuunganisha na watu wenye maono, atakao mwajiri uende mbele. Hata kwa ndoa itakuunganisha na mtu ambaye ni upavu yako. Lakini usipojua kufanya agano na Mungu, utakutana na watu tu ambaye ni wanaume ama wanawake ambao watakusumbua miaka yako yote na ulie kwenye machozi. Akamwambia Eli nitampiga na upovu. Samueli wa kwanza 2:31, 32. Mungu anamwendea Eli anamwambia, sasa sikiza, watoto wa Penina nitawapiga Hofni na Finea, watakufa kwa siku moja. Na Mungu akamwambia watoto wa Penina watu walikufa kwa sababu sasa mwenye ndoa amefanya agano na Mungu. Ile agano inamtandika mpango wa kando. Kama hujui kwenda hujui kuenda kufanya na Mungu agano, nothing, utalia bure, utakuwa maskini bure, utazidi kuajiriwa bure, utazidi kukaa katika umaskini na kukopa na kuomba bure.
Lakini ukijua utaomba uende kwa wachungaji wengi wakutabirie, wakufanyie chote, wakukunywishe mavitu, wakuombee na candle, wakuombee na shuka za red, wakuombee na vituko vyao, mpaka utachukia maombi siku zako zote. Lakini ukitaka kuwa mchawi wa kiroho, jua kuenda katika kufanya agano na Mungu. Hata ukiwa mchungaji, wewe ishi kwa hiyo mji tu ambao unaishi. Abraham, Mwanzo 12. Abrahamu alipoambiwa toka hapa enda nchi ambayo nikubariki, Mungu akamtokelezea kule Harani akamwambia Abraham, nikupa nchi hii imiliki. Abraham hakukaa tu kama zuzu hapo, nimepewa hii nchi. Watu wengi wao mnaota ndoto. Mungu anaenda atanipatia mtoto, ndakupiniki hii miji, hii vitoto ni yetu. Na receive magari, na receive magari. Una receive na hujafanya na Mungu agano. Receive, uta receive mako receive mapepo na umaskini juu yako. Wacha ku receive, fanya na Mungu agano kwanza. Huwezi shinda umaskini kama hujui kufanya na Mungu agano. Patana na Mungu kwanza. Amos 3. Je, watu wawili waweza enda pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, Mungu anaweza kupatia ufanisi kama hujapatana naye? Lazima mpatane na Mungu. Abraham alipofika pale, Mungu akamtokezea Abraham, akachukua jiwe akaweka, akafanya agano na Mungu ya utajiri na ufanisi, amiliki nchi. Na ile madhabahu ya sasa, ile agano, Mungu akawatoa wale Abimeleki wenye walikuwa katika hiyo mji, wakaenda wakaachia Abrahamu hiyo mji. Wewe uko katika hiyo mji ambao umezaliwa ndani, katika mji ambao mahali umenunua, je, umefanya na Mungu agano kuhusu hiyo mji? Watakuibia kwa hiyo mji, utaishi katika mateso kwa hiyo mji, watu wako wataoleka na watu useless na kuwa watu useless, na utapata kazi lakini hautafanikiwa. Ugonjwa ya cancer, pressure, maana ndio agano ya hiyo mji, na umaskini. Kama mji wasomesha watoto, pia utasomesha watoto, utaishi maisha kama yao, maana hujafanya na Mungu agano. Kwa biashara ambayo uko nayo umefanya na Mungu agano. Wachawi wamefanya na Mungu agano, kwa hiyo biashara wanafanikiwa. Wewe hujafanya na Mungu agano. Mimi nauza, mimi ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hujakutana na Mungu. Kwa ndoa, mimi hamuniwezi kwa ndoa, na hujafanya na, huwezi ambia mchawi uniwezi na hujafanya na Mungu agano. Wachawi wanajua kufanya na Mungu agano, hata Freemason wanajua kutoa kwa Freemason lazima umefanya na madhabahu yao na uchawi wao agano. Abraham akawa na Sara, lakini Sara ni tasa. Njaa ikawa katika hiyo mji. Abraham akamwambia, akaenda naye katika mlima, akafanya na Mungu agano tena. Akamwambia Sara, wewe ni mrembo sana na lazima tuende kwa Farao kuchukua chakula. Tukienda kwa Farao, Farao lazima ataniua mimi na wewe atakuacha hai. Tukifika huko sema hivi. After kufanya agano tena ya pili katika mlima, akatoa dhabihu, akafanya agano na Mungu. Akamwambia Sara, sasa fanya hivi, twende. Ukiulizwa sema mimi ni ndugu yako, ili niwe hai pia ukuwe hai. Walipoenda wakafika, wale maaskari wakaenda wakamwambia Farao, Farao akasema niletee huyo mwanamke hapa. Walipompelekea huyo mwanamke, akachukua ile akutana naye kimwili. Lakini agano ya Ibrahimu aliyefanya na Mungu, Mungu alikuja akampiga Farao mwili mzima, stima zikaenda, akapooza mwili mzima. Hakuweza kumguza Sara, kutana na Sara kimwili. Hakuweza kutana na Sara kimwili kwa sababu agano la Abrahamu aliyefanya na Mungu, Mungu hakuruka ile agano. Abrahamu anapeana tu mke wake akijua hawezi mfanyia kitu, maana ashafanya na Mungu agano. Mpaka watoto wa Farao vijana wakuguza wanawake wao kutana nao kimwili, kwa sababu madhabahu ya agano ya Abrahamu imefanya nani ya paralyze, sauti pekee iliachiwa. Ilibidi mpaka atoe pia dhabihu ampe Abrahamu ng'ombe, mali, ndiye Abrahamu arudi na mke wake ndiye afunguke. Wewe ambao unakaa kwa hiyo ndoa, jifunze kufanya na Mungu agano. Mume wako hataichukuliwa, mke wako hataichukuliwa. Jifunze kuwa mchawi wa kiroho. Ukifanya na Mungu agano, hata utachunga mume wako, utakuwa unafurahia popote ambaye atakuwa anaenda, stima zitakuwa zinaenda. Akutana na mke kimwili, stima zinaenda. Ama mwekee roho, akiona mwanamke anaona mwanamke yote hafai kwake, anaona tu wewe ndio unafaa peke yako. Akiwa mahali anakukumbuka tu kila wakati. Nitawafundisha zaidi namna ya kufanya agano. Hakuna uchawi mkubwa kama uchawi wa mbinguni. Hakuna uchawi mkubwa. Waweza miliki mashamba kwa agano. Waweza miliki amani kwa agano. Waweza miliki utajiri na ufanisi ukiwa unafanya agano na Mungu. Wewe umeishi kwa hiyo ndoa unalialia. Funguka macho. Funguka macho. Funguka macho. Tafuta madhabahu mazuri. Na madhabahu si kila madhabahu ambayo unatoa sacrifice yako. Lazima pia mchungaji naye pia atolee hiyo madhabahu sacrifice. Maana si washirika ndio Washirika si ndio kazi ya mikono ya pasta? Na pasta kama akipata pesa anakula tu, anakula. Yeye hataki kuitolea fungu la kumi. Nyinyi mtafanikiwa namna gani washirika? Jifundishe kufanya agano na Mungu. Fanya agano. Mambo ya Walawi. Walawi 27, 28, 27 tukianzia pale 31. Mungu anamwambia unapo ng'ombe pia ifanyie agano. Watoto pia wafanyie agano. Maana usipofanyia agano watauliza kama kina Sanbalati, watauliza kina Tobia wala wachawi. Wakienda kwa mganga wanaitwa kwa kioo na kuja. Lakini ukifanya agano na Mungu akitoka kwa kioo, kioo inapasuka. Maana hata inaweza hata inaua mganga. Maana tayari wewe sasa si wa huku, wewe umeshajipeana kwa Mungu. Umepeana watoto kwa Mungu, kila kitu kwa Mungu. Ukipeleka kwa mganga, vioo zinapasuka, hiyo picha inageuka inatandika na upofu. Kwa sababu wewe ni mchawi wa kiroho. Wacha tu kwa Mkristo kwenda tu kuimba, kuimba ni sawa. Lakini je, neno liko ndani yako? Lakini je, jua kufanya agano na Mungu. Ukijua kufanya na Mungu agano, utakuwa mshindi. Wacha kutoa sadaka kwa madhabahu tu, unatoa kila siku. Wacha kutoa kila siku. Toa na target ukiwa unafanya na Mungu agano. Unajua wengine wanatoa tu sadaka, tunatoa sadaka. Hapana, unatoa ya nini? Zaburi. Ukisoma kitabu cha Zaburi 66:13, Daudi anasema kwamba nitaingia kwa nyumba ya Bwana na kafara ambaye midomo yangu ilinena wakati mwa katika roho ya umaskini, nitamtolea Mungu dhabihu. Ameanza kuongelesha dhabihu zake. Mambo ya Lawi 7 nasema hivi, kuna sadaka ya dhambi, sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya urejesho, sadaka ya amani, sadaka ya shukrani kwa Mungu. Kuna sadaka ya ushindi na kumiliki katika mambo ya Walawi. So unapoenda kanisani Jumapili, ambia Mungu, hii ni sadaka naitoa, hii agano, nafanya agano na hii sadaka yangu ni agano la kurudisha amani kwangu. Nitakuja kufundisha namna ya kutoa sadaka. Ni vile mjaijua kutoa sadaka. Ukiwa mwerevu wa kiroho na mjanja wa kiroho, utashinda devil. Si kuomba sana ndio kushinda shetani. Muwe werevu kama watoto wa nyoka, mtashinda vita zenu. Wakati mmoja niliishi kuomba kila wakati, nilikuwa nimechukia wachungaji na kanisa sana. Lakini nilipojua kwenda mbele za Mungu, ndiposa ninafurahi niking'ara. Kwa sababu Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Sisi ni mashujaa. Waganga ni wadogo sana kwetu ukijua kwenda mbele za Mungu. Umaskini ni vituko tu. Ukijua kwenda mbele za Mungu, fedha, dhahabu zitakufata. Ukijua kufanya covenant na Mungu, utaishi kukuwa mtu wa kujivuna, mtu wa kuringa katika Yesu. Ukiambiwa kuna Mungu, utakataa. Tunamjua yeye ambaye tunamwabudu. Tunamjua yeye ambaye tunamwabudu. Yeye ni mwenye utajiri, yeye ni mwenye fedha, yeye ni mwenye amani. Kila kitu kiko ndani yake. Tulipomgundua Yesu, siku hizi hatutafutangi takataka za dunia, magari, pesa, nini, hatutafuti hizo matakataka. Tukitaka kumiliki hata shamba, tunafanya agano na yeye, alafu inatufuata. Tukitaka kumiliki utajiri na amani, tunafanya agano, alafu inatufuata. Siku hizi hatulii. Siku hizi hatulii. Tuligundua siri. Tuna siri naye Yesu, imetufanya kuwa jasiri. Imetufanya kuwa jasiri. Ukitaka mengi sana, nitafute Apostle Elisha Ochido Eboso. Shalom Kingdom Seeker Prayer, House of Prayer. Apostle Elisha. Kama si Yesu, wanadamu wangetumeza hai.